Mikono yako kwa Bwana, mwabudu tu Bwana, mwambie Bwana anastahili, hakuna kama wewe. Inua sauti yako, mwabudu Bwana, mwambie Bwana ni asante. Ekamarinamoshietenemayandelelemosha ikamaranamasieteleleboza. Baba, tunalihimidi jina lako jioni ya leo, hakuna kama wewe. Emarano setelerianale ekariano salaye mana ekakamaranale ziananos egariele kamarono sayana. O Jehovah, we exalt you, Lord. Emarosiekete mamaramando ekarianaramasekete
You are worthy of all the praise, honor, and glory. And I pray tonight, speak to us, Lord, and we shall hear your voice. I pray that you will come with all the power and ability, Lord, to transform lives, to change destinies. I pray, Lord God Almighty, giving thanks for powerful session, Lord, spoken to us the morning, either even Lord God, the afternoon. And I pray, Lord, once again, we like to hear from you. Speak to us, Lord, and we shall hear. We shall hearken to your voice. You are God, you never change. Holy Spirit of God, take preeminence. Have your way in this service. Have your way in me. I desire more of you. I desire Labalu Sakalaba Yakudati Sika Pakata, that you shall reveal yourself even in greater and mightier way to the lives of your people, to men and women, oh God, who hunger and thirst for you. You are the Lord, you never change. I thank you, Father, to all be lifted, be glorified forever. Express your God Almighty, your word. Ask for revelation and anointing. The Lord God, you shall miss and grace. Give me an utterance that I may, Lord God, speak is an oracle of God. I thank you, Father, me and turn it, oh God. Be glorified, be lifted forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able.
To make
All grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. Pigia Bwana makofi. Amen. Glory to God. Nashukuru Bwana kwa majira haya, kwa jioni ya leo ambao umetupa nafasi kwa kuwepo wake tena, na wewe ambao umefika, Bwana akubariki sana. Wewe ni mbarikiwa, unaenda mbali na utazuilika. Umefanya jambo la sawa kuwa kuwepo wa Bwana, naye Bwana atakutendea jambo. The difference between extraordinary and ordinary is that word extra. Amen. Nasema tofauti ya hiyo neno inaitwa extraordinary na ordinary ni hiyo neno iko hapo katikati inaitwa extra, ndio inaifanya ikuwe tofauti. Na wewe kile kitakutofautisha na wale wengine ni kile unafanya hiyo a mile ahead. Amen. Na mojawapo ni kupatikana kwa ibada kama hii ya jioni. Mara tena Bwana akubariki. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie makofi mazuri, ni wanakwaya kimataifa. Na wewe ambao umefika, Bwana akubariki, wewe ni wa maana. Mpigie wewe jirani, weka makofi kwa ajili ya Bwana kwa jirani. Amen and amen. And God. 1, 2, 3, 4. And God is able abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance every good work.
always having all sufficiency in all may have an abundance for every good work.
Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Nasema tushiriki neema ya Bwana juu ya wazazi wetu, Baba naye Mama Rita naye tuweke makofi yetu pamoja. Amen, amen. Asante sana. Naomba tutaketi na keti vizuri, tushiriki neno la Bwana na Bwana atatubariki. Oh, thank you, Lord. Nashukuru Bwana kwa matendo yake makuu. Tumekuwa na ibada ya Mungu hapa leo asubuhi, tumebarikiwa na najua Bwana ametutendea jambo jipya. Wakati mwingine uenda usione, lakini utaona impact hata kwa maisha yako. Amen. Na ndio utajua kwamba Bwana si kwa nguvu, si kwa uwezo. Akitaka kufanya mambo anatuma tu neno na analifuatilia, analitimiza. Amen. Asante, hata technician anafanya kazi nzuri. Hivi karibuni tutakuwa na yetu automatic. Stima ikija inajizima. Hiyo ni iangalie huko. Stima ikienda inajiwakisha. Amen.
Amen.
Hallelujah. Nasema hivi, not many days from now tutakuwa na yetu generator ambayo ni automatic. Stima ikija ikienda inajiwakisha. Stima ikienda Ikienda inajiwakisha, stima ikija inajizima. Sio ni nzuri na inawezekana. Very possible. Na si ngumu. Si ngumu. Ni ngumu tu. Mkate ni ngumu, lakini kwa chai, mbele ya chai si ngumu. Si ni kweli? Iko hivyo. Inaweza kuwa ngumu kwa wana, lakini kwa Mungu is a simple matter. Amen. Acts chapter 28, Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa kwanza. Nitasoma Kizungu, tatafsiri Kiswahili. Maandiko inasema, and when they were escaped, then they knew that the island was called Malta. And the barbarous people shewed us no little kindness, for they kindled a fire and received us everyone, because of the present rain and because of the cold. And when Paul and gathered a bundle of stick and laid them on the fire, there came a viper out of the heat and fastened his hand. And when the barbarians saw the venomous beast hung on his hand, they said among themselves, No doubt this man is a murderer, whom though he has escaped the sea, yet vengeance suffereth him not to live. Verse 5, he shook off the beast into the fire and felt no harm. However, howbeit, when they looked when he should have swollen and fallen down dead suddenly. But after they had looked a great while, they saw no harm came of him. They changed their mind and said that he is a god. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Kuna kitu nilianzisha ama topic ama mada nilianzisha hapa kwa Morning Glory, na tulisema holding unto the word of faith, ama kushikilia neno la imani, na nasikia niendelee na huo mwelekeo. Mambo yote yatapita ya ulimwengu, lakini neno la Bwana litasimama. Hali zitakuja zibadilike, government za ulimwengu zitakuja zibadilike, mataifa yatapitia misukosuko, yatastabilize, wafalme, marais watabadilika, pastors wa kanisa watakuja watapita, lakini neno la Bwana litasimama kwa maisha yako.
Amen.
Hali zitakuja, miaka itakuja ipite, lakini neno la Bwana litabaki limesimama vile vile.
Amen.
Vitabu vinaweza vikafanyiwa revision, vikafanyiwa edition 1, edition 2, lakini lile neno Bwana alinena kwa maisha yako, hata ukiwa mchanga, litatimia 100 kwa 100. Hata pengine ulisahau the prophetic, bado Bwana hajayasahau na yatatimia kwa maisha yako. Mengine yalisema, pengine ukatabiriwa na yakakaa kana kwamba vile mwelekeo umechukua haiwezi ikatimia. Ikakaa kana kwamba vile hata ukiangalia umri wako umefika, hauoni kama itawahi timia. Sasa nikwambie kitu. Kuna nyanya mmoja alikuwa mzee, sijui alikuwa miaka ngapi. Akiwa anafikiria mambo yake imekwisha, akapigiwa simu akaambiwa, njoo Amerika. Mimi nimekuwa president wa Amerika, wewe ni nyanya yangu, njoo. Akaingia ndege. Sitaki kumuelezea hata umemjua kabla sijaelezea kupita pale.
Amen.
Si nani hajamjua? Si kila mtu amemjua.
Amen.
Si kila mtu amemjua huyo nyanya, hata bila kumsema jina.
Amen.
Akaambiwa, mimi nimekuwa rais wa Amerika, wewe ni nyanya yangu, ingia ndege ukuje. Na akaingia ndege akiwa 8 years.
Amen.
Sababu yale makusudio ya Bwana kwa maisha yake lazima yasimame, lazima yatimie 100 kwa 100.
Amen.
Nasema hata mambo mengine umeangalia ukaona kama unasema acha nianze kuyasahau, bado iko kwa kalenda ya Bwana. Endelea kumkumbusha mchana na usiku mpaka atimize neno lake kwa maisha yako.
Amen.
Na kwa hivyo kile ambacho tunahitaji ni kushikilia ile neno Bwana amesema, Unamwambia Bwana, ulisema haya, sikukuambia useme, ninatarajia uyatimize. Bwana, ulisema haya miaka 20 iliyopita. Caleb anakumbuka kile Bwana alisema.
Amen.
Hata wengine wakiangamia kwa wilderness, lakini Bwana alisema nini? Hata 1,000 may fall, lakini Bwana alisema hivi, lazima litimie, mpaka neno la Bwana likatimia kwa maisha yake. Na alipofika akasema, nipe huu mlima. Ndio Bwana alisema, hakusema nimezeeka unitafutie mahali ambapo nitawezana. Kile Bwana alisema, hata kama niko mzee, I don't need anything less than the perfect will of God. Na mimi nimekuja kuombea kukumbusha kwamba usikubali kupokea kitu ambacho si kile Bwana amesema. Usipokee ile ambayo inataka kufanana. Get the real thing.
Amen.
Wajua, ukipokea simu, acha nikuonyeshe mfano. Ukipokea simu ambayo inataka kufanana na ile ambayo unataka, hata tuseme inafanana kila kitu nje, lakini si the real. Wakati unaitumia utaona imehang, utaona moto wake umeisha haraka, sababu umepokea ile fake. Siku mbili tatu utaona imeanza kupoteza network, sababu ni fake. Yule ambaye alinunua ile ambayo ni original yake inasaa vizuri bila kung'ang'ana, lakini ile fake ukitembea mahali inakataa kazi, inakataa kazi kwa haraka. Durability yake inakuwa pia ni kidogo. Ikiunguza maji kidogo ndio hivyo imeharibika. Wakati mwingine inaweza haribika hata bila kuifanyia lolote. Nasema niliwakisha na ikazima ikizimaga. Kwa sababu haikuwa the real. Lakini ilifanana. Wakati mwingine shetani anaweza leta kitu inafanana, lakini nimekuja kukuambia shika ile ambayo ni real. Hata deal zingine zinakuja very attractive, lakini sikiza roho ya Bwana. Je, hii ni real? Ndio upokee ile genuine. Ile genuine ndio itakufikisha mahali unahitaji. Sasa nikupee ushuhuda mmoja unaingia basi.
Amen.
Pastor mmoja aliletewa pesa nyingi, pesa. Kaambiwa pastor, nimekuja a lot of money. Na akitaka kupokea roho wa Bwana akamwambia usichukue. Tena gari ya pesa nyingi. Akaambiwa usichukue. Akakemea hiyo roho na akaomba in tongues, akaambiwa umemaliza, don't take that money. Na so akatii sauti ya Bwana, akamwambia asante, nimeachana na. Na alikuwa amesota. Alipokataa ile pesa, wajua hapo hakulala sababu ni pesa nyingi, lakini Mungu amemzuia. 2 months later aliona yule ambaye alikuwa anamletea zile pesa the most wanted person, kumbe ni drug dealer mkubwa na serikali ya Amerika, Marekani, akitafutwa kila mahali. Suppose angechukua hii deal ambayo inakaa ya kipepo, hii ungekuwa mwisho wake kama kuhudumu. Amen.
Amen.
Ungekuwa mwisho wake wa kusikika, angefungwa nini basi. Lakini sababu Bwana alimwambia hata kama inavutia, hata kama ni ikatae, mimi ndiye naona mbele. Nimekuja kukuambia haya majira ukasikie na ukasikie mwongozo wa Bwana. Usiangalie na macho yako kama Lutu.
Amen.
Ili ukiongozwa na Bwana utasema hii sihitaji Bwana. Utasikiza Bwana na kuambia hii ni nzuri, hii si nzuri. Kuna mstari ningependa hapa, pastor alisema, is it now in Psalm chapter ngapi? 42, 40, nini? 41 ama Isaiah. Inasema nitakuongoza, I will instruct you. 41 Psalm hapo. Nitakuongoza. Kwa hivyo Bwana akakuongoza, anaongoza wale ambao ni wa kuongozeka, wale ambao wanasikia. Na so hebu angalia hapa, maandiko inasema hivi. Hapo the previous chapter maandiko inaanza kusema kwamba Paulo walikuwa wanaanza safari, chapter 27 of Acts. Na kwa hivyo akawaambia watu, hii safari tunaenda itakuwa na changamoto, kwa hivyo tusiende. Akawaonya watu wasiende. Ilikuwa Psalm chapter 32 verse 8. Nasema ni, acha nisome tu. Nasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri. Anasema jicho langu, jicho langu likikutazama. Huyo ni Mungu. Anyway, acha hiyo ikae hapo.
Was not part of my preaching. Kwa hivyo Apostle Paul Bwana anamuongelesha na anamuonyesha hii safari itakuwa nzuri, na akaambia watu tusiende hii safari, tulieni, haitatuletea matokeo mazuri. Lakini hawakumsikiza sababu alikuwa ni mfungwa. Unaweza ukawa mfungwa lakini hujafungwa kwa macho ya kiroho.
Amen.
Unaweza ukawa kwa hali ambayo ni tatanishi, lakini ninakuombea macho yako ya kiroho na your spiritual connected isikuwe affected by anything.
Amen.
Uwe ni kweli kwa hali ambayo watu hawawezi wakakuelewa. Shukuru Mungu ni kupitia, unapitia, utapita, utatoka.
Amen.
Kwa safari unaweza ukaenda safari ambayo tunaenda huwa hatujui mbele itakuwaje. Naweza tukaendelea tunaendelea tukapata kuna mahali kuna matope.
Amen.
Tutapambana na hiyo matope. Mtu akikuona uko kwa hiyo matope akusicheke. Ni safari, ni kuendelea, unaendelea, utatokea.
Amen.
Hata asikuintimidate sababu uko pale, kwa maana mwisho utatokea. Ni part of the journey. Akikupata unang'ang'ana na mlima unapanda. Unajua mahali kuna milima, acha nikuonyeshe. Barabara zingine huwa zina milima na ingine inakuwa steep somehow, ingine inakuwa so steep kiasi kwamba lazima umiande, yumianda, uizunguke mpaka upande. Na kwa hivyo acha nitumie mfano. Kuna milima ingine kama unaendesha baiskeli inafika mahali inakuwa huwezi ukaendesha, unaisukuma sababu ile mlima haiwezi ikapandika. Ile same process, yule ambaye anateremka ule mlima anaiachilia na anajishika hivi, anateremka na gravity ya speed ya juu zaidi, anajienjoy, lakini mwingine hawezi akakwea. Lakini nimekuja kuambia hata ukipambana na mlima huo ni kama usongi, bora unapiga hatua, endelea na safari, utafikia mteremko wako na utateremka na hiyo speed.
Amen.
Yule ambaye anateremka asikucheke kwa sababu ajui ule mlima pia yeye atapambana nao.
Amen.
Wewe jitayarishe na ujitie nguvu, ujue niko kwa mlima na nitaumaliza. So maandiko yanatuambia hivi, apostle akawaambia hii safari tunaenda, tutulie kwanza. Vile Bwana naona mambo kwa ulimwengu wa roho, vile Bwana ananiongelesha haitatuletea ripoti nzuri, lakini sababu anaonekana ni mfungwa, wakampuuza. Hali zingine unaweza ukapuuzwa na watu, lakini hakikisha mbingu inajua, hakikisha unajua kile ambacho kinaendelea. Hali ya kawaida isikushtue, hakikisha kile ambacho mbingu inapanga, you are conversant.
Amen.
Hiyo ndio ina maana. Hata kama uko kwa hali inakaa kama unazama, hakikisha Bwana ako na wewe kwa hiyo hali. Ukiwa kwa tanuru ya moto anasema sitakuacha, sitakupungukia. Njua niko hapa, watu wacha wacheke, lakini Bwana yuko na mimi.
Amen.
Shadrach, Meshach, Abednego. Ni kweli tuko kwa moto, watu wanacheka, hey, nyinyi mtachomeka. Wametupwa pale, wakingojea wachomeke, Yesu akatokea. Daniel, wewe unajichocha, tutakuweka kwa tundu la simba, hutawahi sikika tena. Asubuhi yake Daniel akawaambia, yeye niko hapa, nimekuja kukuambia kwa kila hali Bwana ako na wewe, shikilia neno la imani.
Amen.
Ujue hata kama mambo yako vipi, watu wanaweza niacha, watu wanaweza nisema hivi ni sawa, wako na haki yao ya right of opinion, wako na haki. Acha nikuambie jambo zuri in this life. Kwa hii maisha usiwahi shtuliwa na watu wamekusengenya. Wakikusengenya, enda ushukuru Bwana, mwambie Bwana asante.
Amen.
Sababu they have just exercised their right to criticize. Hata kwa masomo hakuna kitu ambao after kuandika kitu tunaambiwa critics wao wanakuwa invited na wao pia wa participate, sababu hii ni cake na cake nilikwambia ni kila kitu changie. Amen. Na kwa hivyo kitu ambayo haijakuwa criticized huwa ni kama it has not been scrutinized.
Amen.
Na so hata ukiona watu wanakucriticize, jua wanakuscrutinize. Amen. Na so isikushtue, ni part of life. Amen.
Amen.
Kile ambacho nafaa kujua ni kwamba they continue. Wewe endelea na kile ambacho Bwana amekuitia. Hiyo isikusumbue. Hiyo isikuhangaishe. Hiyo isiku. Nasikianga wapendwa wanasema, "Hey, mimi sijui nimesema." Sasa ukisema dada yangu, ndugu yangu, umekatika wapi? Si unakusema na unakula na unakunywa vizuri. Mimi unafikiri nimesema mara ngapi? Na nikijua wanasemaje, sema haleluya, glory to God. Sababu nimejua kuna mahali ninaenda. Kama kuna mtu anaweza Aniseme si ni sawa, hiyo ni shauri, hainisumbui, si ni kweli? Si ni kweli? Na wewe endelea na safari ukiwa unajua hiyo yote inanuia kuniondoa kwa focus, lakini niko focus na great assignment. Sina nafasi ya kujibu mambo ambayo si ya ukweli. Nakumbuka wale wapendwa waliambiwa imesemekana hivi hivi, mmefanya, mnataka kuchukua ufalme. Akasema, we are doing great work, hatuna nafasi ya kujibu hayo. Wakaendelea kujenga nyumba ya Bwana, wakaendelea kujenga ukuta. Amen.
Amen.
Sasa Paulo akawaambia hivi, kumbuka tunashikilia neno la imani. Hii safari ambayo tunaenda haitakuwa nzuri, tuko nje, lakini maandiko yanasema upepo ukakunja. Hii ni safari ya baharini ambao ulikuwa ukaja ule upepo ambao unaelekea ile njia ambayo walikuwa wanataka. Na upepo ulipokuja wa kupeleka ile njia ambayo walitaka, nimebarikiwa leo. Ulipokuja upepo wa kuwapeleka ile njia walitamani, maandiko inasema wakang'oa nanga, wakaanza safari, wakajua tayari mambo iko sawa, lakini wakaenda safari, na kabla wafike kilindi fulani, mahali ambapo wange launch, maandiko inaniambia kwamba upepo ukachukua mwelekeo tofauti, just about to reach their destiny. Wakati ambao wako karibu kuingia, upepo ukawapeleka njia ya tofauti. This is very sensitive. Wanaona hatima yetu ndio ile, lakini ule upepo ambao umetuleta vizuri kabla hatujaingia umeanza kutupeleka mwelekeo wa tofauti. Na badala wakifikiria itawapeleka kidogo, wazungushe, warudishe, ikawa imewadeviate for long. Na ile safari badala iwe ya pengine ni sali moja masaa mawili, ikachacha sana. Pia nimefurahia kwa sababu hii verse inasema hivi. Acha tusome hii maandiko, pastor ameyasoma. I was fear, nini meditating, ambayo inasema usiogope. Hiyo Isaiah 41:14 inasema fear not. Anasema wewe Yakobo, wewe mdudu, wewe Yakobo uliye mdudu. Anasema nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia. Nasema hata kama unaonekana mdudu, Bwana atakusaidia, asema Bwana. Na anasema behold I make thee, verse 16 nasema thou shalt fan them. Anasema hivi, tazama nitakufanya kuwa chombo. Hiyo ni neno lako, kwamba Bwana atakufanya kuwa chombo kikali, kipya cha kupuria, chenye meno. Verse 16 nasema you shall fan them, au ni maadui, and the wind shall carry them. Anasema utawapepeta. Hiyo ndio verse nilikuwa nasema utawapepeta. Hiyo ni anasema, anaongelelea milima, yaani mambo ambayo yanatokea kama milima. Anasema hayo milima ama hizo hayo mambo, anasema utayapepeta na upepo, sikia hiyo neno, na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Taka niongelelee upepo, na nikiendelea dipa nitaongelelea upepo wa kisulisuli. Kwa hivyo wakati wana approach their destiny, upepo wa kisulisuli from nowhere ukatokea na ukapea ile dau mwelekeo tofauti, na wakifikiri haitachukua muda, ikachukua muda, ikachukua masaa, ikachukua siku, ikaendelea siku ya kwanza, ikaendelea siku ya pili, ikiendelea siku ya tatu, bado upepo unapeleka machua, inaitwa machua, mashua, ha? C ama S, mashua ikaupeleka. Asante sana, mimi si Mswahili.
Ikapeleka hiyo mashua kwa njia ambayo ni tofauti na kwa mwendo kasi, na ikapeleka kwa muda mrefu, kwa siku nyingi. Maandiko inasema wapendwa, wakakata tamaa ya kuishi tena, wakakata tamaa ya kuona maisha, wakakata tamaa ya kuona kama tutafika hatima yetu, wakakata tamaa ya kuona kana kwamba tutapokea kile ambacho tulitarajia. Lakini katikati ya yale mengi, maandiko inasema malaika wa Bwana akamtokea na akamuongelesha Paulo tena, akamwambia, kumbuka, lazima utatokea mbele za nani? Mbele ya nani? Akamwambia lazima utafika kwa hatima yako. You must appear before, nafikiria anaitwa Kaisari. Lazima utatokea, lazima utafika, kwa maana mimi mwenyewe ndiye nilisema. Kwa lugha nyingine anamwambia hautaangamia, utapokea ama utafanyika kile ambacho nilipanga ufanyike tangu mwanzo. Haleluya. Na kwa hivyo najaribu kukuambia hivi kwamba kile Bwana amesema kwa maisha yako, hilo neno uishikilie mpaka mwisho itimie kwa maisha yako. Na maandiko inasema baada ya Paulo kusema yale maneno, bado hali ikakaa kana kwamba haijasikia, hali ikakaa kana kwamba imeshikilia, inaitwa stronghold, ina hold strong. Mambo imeombewa lakini yamekatalia kana kwamba haijasikia maombi. Umefunga na ukaomba, yame hold strong. Mengine umeombewa hata nafasi lakini yanakaa kana kwamba ni stronghold imeshikilia. Lakini sikia neno la Bwana, hata hayo ni malango ya milele na yatakupea njia, hayana budi kukupea nafasi. Nasema hayana budi, ni yale Bwana anasema utayatafuta na utayaona, kwa maana utayapepeta. Wakati unaombea hapo unayapepeta, wakati unayapiga vita kwa kiroho unayapepeta, na upepo wa kisulisuli utayaondosha, hautayaona kwa maisha yako. Uenda mwanzo mwanzo umeombea na yakakataa kana kwamba hayasikii, bado yanasikia. Yakakataa kana kwamba yanashikilia, yanashikilia kwa muda, lakini utayaona.
Amen.
Safari ikaendelea, lakini apostle amewaambia, sikia hii neno, malaika wa Bwana ameniongelesha, hamtaangamia. Hata kama mmekata tamaa, lakini hamtaangamia, Bwana ameniongelesha. Alipoambia hivyo, upepo au kuacha kuendeleza ile mashua, ukaendelea kuisukuma zaidi. Sijui kama uliombea jambo, badala ibadilike inakuwa ni kama inakuwa wazi. Hiyo ndio wakati sasa wa kushikilia imani zaidi. Ndio wakati wa kuambia Bwana, ninajua kile umesema, ninajua kile ulisema lazima kitatimia kwa maisha yangu. Sitaangalia vile hali inasema, lakini vile umesema. Na ukishikilia neno, Mungu anajua jinsi ya kupeleka neno, to align it, to bring it to pass. Maandiko inaniambia 14 days. Ameongea kwa siku 3, imetabu imekuwa siku 6. Imedouble tena imekuwa siku 9. Inaendelea mara ya 3. Hata nafikiri wangemuita mhubiri wa uongo. Lakini sikia, kile Bwana alinena, wait for it, it may tarry. Huenda ikakawia, huenda ikaonekana kana kwamba imekawia na ikakaa kana kwamba hiyo ni kama chapter close, lakini ingojee mpaka itatimia kwa maisha yako. Neno la Bwana halianguki. Usiseme excuse. Maandiko yananiambia ilipofika 14 days, 2 weeks. 14 days up minus 3 ni 11 days. Siku 11 baada ya neno kunena kwamba hakuna mtu ataangamia. Maandiko inaniambia kwamba bado walikuwa wanasukumwa na mbio na upepo. Wamesukumwa hata hawajui wanapelekwa wapi. Wamepewa mwelekeo hawajui for 11 days. Na kwa hivyo misukosuko ilikuwa mingi kiasi kwamba hata huo wakati hakuna mtu alikula chakula ama kunywa maji. Kuna hali inafikanga wapendwa, inakuwa hata hiyo maji uhitaji, hata chakula uhitaji. Kuna hali zingine ambazo ni so tough, very tough. Hata wale ndio kuna wengine anasema, wewe pastor, hujui ningekula. Hali ungekula. Sasa utakulaje na misukosuko iko?
Si kama uliwekwa kwa gari ambao ni bumps. Ni akiruka juu kitambo afike chini anapelekwa left. Kitambo anapelekwa, hata nafikiri walikuwa wanamwona kila mahali. Sababu hakuna nafasi, hata hakuna ya kuongeleshana. Kama ni wakulia wakalia kilio kafika mwisho. Wakacheka kicheko kafika mwisho. Kila mtu anakuwa na style yake, mwenye anacheka, mwenye analia, na wote after hiyo yote inaleta kitu inaitwa emotional intelligence. Kila mtu ana stabilize, kila mtu anakuwa stable sasa. Sababu kama ni wa kucheka, amecheka kicheko kimeisha. Kama ni wa kulia amelia, hawezi akalia tena. Amezoea hiyo hali. Sababu vile iko. Si hali ya siku moja, si siku mbili, si siku tatu. Na mahali wanapelekwa hawajui. Kwa hivyo ni kumuita Bwana. Wale wapendwa wa nini wanaomba? Sababu aliozoea kuomba masaa mengi, wanao ikiisha. Hiyo anaimalizanga kwa haraka sana sababu hii ni hali inamsukuma. Lisali la pili, la tatu anachoka. Safari ikaendelea. Lakini sikia, wakati mambo mengine yanafeli, wakati mwingine unaweza ukajipata kwa hali ikawa isipokuwa Bwana akusaidie, hata kama ni kamedi gani nataka iwezi kukusaidia. Sema amen.
Amen.
Unaweza ukawa kwa gari kayumba ama ikawa na ikawa isipokuwa Bwana akuokoe, hakuna mtu anaweza kuokoa pale. Unaweza ukawa kwa ndege ikawa isipokuwa Bwana akukomboe, pilot hana la kusema, hana la kufanya. Na kile ambacho kinakuhifadhi majira yote ni neno la Bwana, neno la imani ambalo umelishikilia, ambalo umelijua. Na kwa hivyo ndio vizuri sana kwa lolote, kila jambo, weka Bwana mwanzo akutangulie. Na maandiko inaniambia kwamba baada ya siku 14, nasema for a long time hawakuona jua. Nikwambia shukuru Bwana wewe unaona jua kila 24 hours. Kuna watu kuna some places wanaiona after 6 months, then wanaingia kama miezi mingine 6. Lakini hao wapendwa tunaambiwa sijui walikuwa wamechukua route gani. Kwa muda mrefu walikuwa hawajaiona. Sijui huo muda mrefu ulikuwa kiasi gani. Nafikiri iko katika hiyo 14 days. Walikuwa hawajaona mwangaza. Walikuwa hawajaona nuru. Walikuwa kwa giza totoro for a long time. Lakini sikia, sababu kuna neno lilinenwa la imani kwamba hakuna ambaye ameangamia, hata kama bahari inatamani kuangamiza, lakini neno la imani haliwezi likawaruhusu. Hata kama hali zinatokea, hata kama mapepo ya baharini yanataka kuzamisha, lakini kuna neno la mrestrain. Maandiko inasema hivi, the power that restrains the beast. Hata nitumie terminology nzuri, the Antichrist, si ndiye anaitwa the beast? Na si tumesoma the beast chapter 28 ambapo nitakuja kumalizia, ama hujaiona? Okay, nitakuelezea the beast. Ukigoogle the beast, niliona the president alikuwa anakuja huku, alikuja na gari zilikuwa zimeitwa Beast, na ikawa imeibua mjadala the beast, kumbe mambo siasa. Na huo wakati nikauliza, kwani hiyo beast inamaanisha nini? Kamaanisha the beast inamaanisha the most powerful. The most powerful. Sijui kama Wikipedia walibadilisha ama iko hivyo hata kwa leo. Inamaanisha the most powerful. Kwa hivyo ukiona kitu kinaitwa the beast, kuna kitu inapewa, kuna ranka inapewa in the realm of the spirit, kuna kitu inaelezewa. Amen.
Amen.
So acha turudi, hiyo niko itanifaidi kule mbele mbele. Maandiko inasema for a long time hawakuona jua na wako wamekata tamaa, lakini baada ya siku 14 wakajua wanaelekea ufuoni na mwangaza ukaonekana. Na mimi nimekuja kuongelesha hali yako. Kuna wakati mwingine unaweza ukapasuka ukafuata njaa, lakini wakati unaona kana kwamba unafikia kuona ukingo, mambo yanakuja yanaleta upeo tofauti.
Wakati unaona kana kwamba mambo yanafunguka, mambo mengine yanaleta diversion. Wakati unaona kana kwamba huu ndio mwaka wangu nitamuona Bwana, mwaka unaleta mambo mengine ambayo si yenye ulitarajia. Wakati unasema huu mwezi nangojea APCT, badala upokee kile ambacho ulikuwa unaona itafanyika, mwelekeo tofauti unakuja. Nimekuja kusema haya ni majira yako ya kutembelewa na Bwana. Mahali ambapo umeona kama kwamba umeona giza majira marefu, mahali ambapo umekaa kana kwamba umekaa kwa giza, majira yako ya kuona nuru imefika. Nasema nuru yako imewadia, ni wewe uinuke na uangaze. Mahali umekaa kwa giza kwa miaka na mikaka kwa muda mrefu, mwangaza umetokea kwa jina la Yesu Kristo. Haya majira ambayo imebaki ya 2025 ni majira yako ya kuona mwangaza wa Bwana kwa maisha yako. Kwa hiyo jambo ambalo umengojea Bwana, kamata hiyo neno na ukimbie nalo, ni majira yako. Maandiko yananiambia wakati ambao walikuwa wamepanga, wamekata tamaa. Watu wakikata tamaa huwa wanaanza kupanga mambo mengine tofauti, lakini wakati wanapanga, Bwana akasema neno na neno la imani likasimama. Hata wakati hali imeonyesha uwezekano, maandiko yanasema ilipofika 14 days, siku ya 14, mwangaza ukaonekana. Wale ambao walikuwa nadhani wataangamia, Bwana akaleta nuru. Nasema kuna nuru itakuangazia hata kabla hatujamaliza huu mwaka, hata kabla hatujaingia Disemba, nuru ikakuangazia mahali zako. Haijalishi na kaje. Najua nilipojua kuna mambo mengine niliyajua, najua niko na mengi ya kujua, lakini kuna mengine yamenijulisha. Hata nikiona hali inakaaje nisumbui na hainitatizi, sababu ninaenda naangalia neno nalo linasemaje, kwa maana nimejua huyu Bwana akaji kukabitia wanadamu, na akisema ndio, ukisema ndio hakuna wezae. Akikufungulia mlango hakuna wa kufunga. Hata akijaribu kufunga hautafungika. Amen. Kile ambacho alisema anajua kukitimiza. Huwa anaona mwanzo kabla ya mwisho. Na kama yeye ni mwanzo na mwisho, na wewe amekuita kwa jina lake, alikuita ili akuonyeshe wema. Na kama alikuita akuonyeshe wema, ni wewe ukuwe alert. Umwambie Bwana, niko rada, nihitaji kuona neno lako likitimia kwa maisha yangu. Umwambie kama Ayubu, nimesikia kwa masikio, lakini raundi hii nione kwa macho yangu kwa maisha yangu. Na kuombea haya majira hata kabla hatujaingia hiyo Desemba, ukamuone Bwana kwa macho yako, akakutendea jambo ambalo umengojea miaka mingi, ambalo imekaa kama giza totoro. Ni Mungu anafanya, si wanadamu. Na maandiko yanasema walipoona mwangaza wakajua tunaelekea kilindini, kumbe tumepelekwa njia ya. Kuna njia Bwana atakupitisha ingine hauijui, lakini itakufikisha hatima yako. Wakaenda njia hawaijui, wakatambua tunaelekea kilindini, na wakaanza kupokea matumaini. Nasikia maandiko yananiambia hivi, walipofika pale chapter 28 verse 1 nasema walipoponea, ayayaya, tulipokwisha kuokoka, wale ambao walikuwa wamekata tumaini ya kuokoka, maandiko inafungua chapter ya kusema tulipookoka. Nasema kwamba inafungua chapter ya kusema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua kuwa ya kuwa kisiwa kile kiliitwa ama chaitwa Melita. Baada ya kuponea, wale ambao wako wanatumaini wanaanza kuongea, wanafungua chapter kwa kuongea. Nasema hata kama huko umeongea, kuna chapter itafunguka hata wewe uongee. Hii chapter ya Acts 28 iwezi ikafungwa mpaka wao tuongee, mpaka sauti ya wenye ambao wameokolewa na Bwana washuhudie. Sijui hata nikuonyeshe jambo. Nataka nikuulize swali. Hiyo Acts chapter 28, unafikiri Acts niko na chapter ngapi? Sifungue Biblia yako uangalie haraka. Chapter 28.
Hii kitabu tuko karibu kufunga. Hii chapter tuko karibu kufunga, lakini kabla haijafungwa. Huu mwaka tuko karibu kufunga, lakini kabla hatujafunga story yako itaandikwa. Nasema kabla haijafungwa utashuhudia matendo makuu ya Bwana. Sisemi ile ya kawaida. Ile ya kawaida imeshuhudiwa na wa kawaida wakati wa kawaida, lakini wewe ambaye ni wa mwisho utakuwa wa kwanza. Wale ambao walikimbia mbele wakaona kama wamefika, hata wewe utatokea kwa mbio zaidi. Wale ambao wanaona wanaangamia, wamekata tamaa, Bwana anasema hapana, sauti yenu itasikika. Itasikika mbio hata 2025 mtasema, sababu kuna maandiko mtasema. Na sasa hivi wanafungua chapter kusema kwamba tulipookoka, wale ambao tulikuwa hatukuwa na nafasi, wale ambao hatukuwa tumehesabika wa kuponea, Bwana alipotuponya. Wale ambao hatukuhesabika wa kupokea kitu chochote kwa hiyo kampuni, wale ambao hatukuwa na share anywhere, Bwana alipotuingiza. Wale ambao tulionekana tumeisha hatima yetu, chapter close, bado kuna chapter ambao tulikuwa tuandike. Anasema tulipoponea, tulipofika. Acha nichukue hii translation, naona screen yangu imegoma, lakini hivi karibuni haitagoma, itakuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutakuwa na one of the best laptops in the world hapa, na kwa hivyo tutakuwa tuna project bila kung'ang'ana.
Amen.
Amen. Nimeiongelesha mahali iko, imesikia, inaanza kutafuta njia ikuje. Nasema tulipokwisha kuokoka, tulipokwisha, unajua ukisoma hapo previous chapter utasema watu walikata tamaa wakati waliona, ukisoma chapter hiyo previous chapter verse 20, chapter 27 verse 20 nasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi. Hey. Hebu angalia hivyo. Jua haikuonekana, hiyo ni mchana. Na usiku nyota pia hazikuwa. Acha mwezi. Ukisikia jua, ukisikia nyota ionekane usifikirie mambo ya mwezi. Na ukisikia jua ionekana pia usifikirie mwezi, kwa sababu mwezi unatumia mwangaza kutoka wapi? Kwa jua. Kwa hivyo kama hakuna jua, mwezi sahau mambo yake. Unachukuanga reflection. Kile ambacho kingewafaa ni nyota, nazo pia hazikuonekana. Mekuja kutabiria hali yako, hata kama nyota hazionekani, hata kama mwezi jua haionekani, lakini kwa neno la Bwana linaleta mwangaza. Hapo ambapo kwa giza totoro nuru kuu itakuangazia. Lazima utafika kwa hatima yako, utazuilika. Hata kama huoni, hata kama huoni namna gani, somehow God will make a way. Will make a way for me. He will be my God.
Love strength for his today. He'll make a way for me.
He will make a way for you. Na maandiko inasema wali tulipo jua wala nyota hazikuonekana kwa muda mrefu wa siku nyingi. Na tufani kuu ama tufani kuu ikatushukia, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Hao ni wapendwa wanaongea wakisema basi tukakata tamaa ya kuokoka. Lakini chapter wanafungua wanasema tulipookoka. Wala tulikuwa tumekata tamaa, wale ambao tulikuwa tumesahau kana kwamba Bwana anaweza akatupa nafasi nyingine, wale ambao hawasemi watu walikuwa wamekata tamaa kutuhusu. Wajua kuna tofauti ya watu wakikata tamaa na wewe. Unaweza ukajipa moyo katika Bwana. Wakati walikata tamaa na Nuhu akiwahubiria wakamwambia, wewe mzee, achana na sisi. Nuhu aliendelea kujenga, akajitia moyo, akafanya sababu alijua Mungu ako na yeye na ako na kibali. Ni sawa watu si kuwa na kibali na Bwana haimaanishi kukubalika na watu. Najua nimesema kitu ya kucontradict. Watu wanaweza wakakukataa, lakini ukawa na kibali na Bwana.
Amen.
Walikataa message ya Nuhu, but maandiko inasema Nuhu found favor before God.
Amen.
Lakini Sisemi hivyo nikisema watu wakakata. Utakuwa na kibali ndio utakubalika.
Amen.
Nimekuja kukutia moyo, usiseme huu sijui fulani hata anitakiwa, hata nani, hata kama ni nani amekucriticize. Kuwa na uhusiano mwema na Mungu. Bwana ndiye ako na neno la mwisho. Na kwa hivyo nasema kuna tofauti ya watu kukata tamaa na wewe na wewe kukata tamaa mwenyewe. Ile ambayo ni nzito kabisa. Watu wakikukata tamaa, wewe endelea kujipa moyo. Wakati na Daudi wamekata tamaa na yeye wanamwambia sasa tunakupiga mawe, akajipa moyo katika Bwana. Wakati ambaye hakuna ambaye ana trust na yeye, akajipa moyo. Hiyo ni mambo mawili tofauti. Watu wamekuvunja, watu wamekata na tamaa na wewe unaweza ukajipa moyo. Si ni kweli? Na nasema hata kama hali yako hivyo, jipe moyo katika Bwana, kwa maana utapenya na utafika. Lakini ni transient wakati wewe mwenyewe umekata tamaa, utategemea kutiwa moyo na watu, na pengine hawako wa kukutia moyo, ama hata wakikutia moyo, kama hujajitia moyo, unakuwa ni kama na kusukuma kitu ambacho hakiendi. Nasema kile kinasukumwa kina magurudumu. Kisukuma hii AC itasukumika, lakini kuambia sukuma hii ukuta haitaenda. Na kwa hivyo hao wapendwa hata wao wenyewe wakakata tamaa. Lakini baada ya kukata tamaa, wakati wako kwa ile kukata tamaa ya kuokoka, neno la Bwana likaja kuleta hiyo tumaini. Wale ambao walikuwa wanapoteza tumaini, Bwana akawapa tumaini. Na wanafungua chapter kwa kushuhudia matendo makuu ya Bwana, wakisema tulipookoka tukatambua ile maeneo, tukatambua mahali ambapo tulifika, where we landed, tukatambua ya kwamba tulipokwisha kuokoka tukatambua kisiwa kilikuwa kinaitwa Melita. Wakajua tumeland a new island, tumefika maeneo tofauti, na hiki kisiwa kinaitwa Melita. Yaani kuonyesha jambo huo wakati, shukuru Mungu sasa tuko kwa era ya technology. Watu wanatumia Google rahisi, tunaweza jua tuko wapi. Ilibidi wachukue kompas zao. Au wacha nikuonyeshe vile kompas inatumika. Huu unachukua, kuna vitu zinaitwa hiyo mistari grids. Then unachukua hizo manini kwa calculations. Kama ni map ya mahali inaitwa rufani ama inaitwaje? Unawekelea na unapima, unajua mahali muko ukitumia compass. Ukitumia. Unajua tuko wapi? Lakini shukuru Mungu, Google Map inakuletea kwa urahisi hapa panaitwaje, na inakuonyesha the neighboring kwa urahisi, hata inakuonyesha kabisa. Kwa hivyo ilibidi sasa waanze kutafuta hizo ndio wajue mahali wako, wajue mahali wamepotezea bearing kilomita ngapi, hizo mambo kama I perceive. Na pia huo wakati sijui kama walikuwa na hizo vitu za hizo nilikuwa naona nikiapply around 10 years ago. Yeah, or so. Lakini ile ambayo ni muhimu ni kwamba maandiko inasema kwamba wakajua wako kisiwa kinaitwa Melita, na maandiko inaniambia kwamba wale wenyeji wakawaonyesha upendo mkubwa, fadhili zisizokuwa na za kawaida, wakawaonea kibali, wamepokea wageni na wakawaonea kibali. Kile kibali ambao waliwaonea, maandiko inasema waliwapea moto, waliwakishia moto wakaota. Hawakuwatendea mambo mengi, ambapo unajua moto ni kitu ambao ni very si hata jirani akija kuomba moto, wale tumelelewa bara, haina uzito kwake, haikugharimu, si ni kweli? Haikugharimu. Lakini huyo moto ambao ni rahisi na hakuna nyumba huwa inazimika moto, isipokuwa huku tuko town na tuko wakati wa technology, kwa hivyo tuko na viberiti kila mahali. Ukienda kule bara, sijui kama bado mambo yanaendelea hivyo, lakini kuna mahali kwingine moto huwa uzimiki. Na okay, huko ni mdogo nilikuwa naona moto huko unazimika sababu hakuna hizo viberiti na hakuna kung'ang'ana kuhifadhi, sababu wale nyanya wanajua jinsi ya kuhifadhi moto. Hata wengine kwingine ikizima, ukienda kwa nyanya moto ukosekanaki. Amen. Na yeye ang'ang'ani Hifadhi ni kwa urahisi, anajua ile huu kuni utahakikisha hiyo masaa moto utakuwa asubuhi. Sasa huo moto ambao si expensive kupata, maandiko yanasema walipofika pale, kile ambacho walihitaji zaidi ni moto, sababu wamekuwa kwa baridi ya maji, wamekuwa ufuoni kwa siku 14, more than 14 days, hawajaota moto, hawajakula kitu ya moto, na baridi imewaingia. Ukitaka kujua ile baridi naongelelea mfano kidogo, enda ufuoni pale ufuoni, alafu ukaeka wenye wanaogelea, alafu ukaeka hapo kama saa moja hivi, kuna upepo wa bahari unakujanga. Najua sasa umeanza kupata picha. Na hiyo upepo wa bahari unakuwa ni upepo ambao breeze ambao inaingia ndani kabisa na inakuwa na, I think, humidity, inafanya mtu ni kama una breeze, una freeze. Amen. Na kwa hivyo hao wapendwa wamekaa 14 days, na sijui kama wengine walikuwa na sweta wakianza ile safari, sijui kama wakati kulikuwa na sweta, lakini wametembea pale, baridi wamekuwa nayo kabisa, mili imekaa hata ukimfinya hivi asikii uchungu sababu ya freezing. Kwa hivyo unusual kindness ambao walionyeshwa ni kupewa moto. Wakati kile the least you can do to a man of God inaweza kuwa ni something precious na hujui. Wakati unasikia Yesu anasema I was hungry, nilikuwa na njaa na ukanipa chakula. Pengine hata kile chakula ulipeana uliona, mimi niko na 100, acha ninunulie mtumishi wa Mungu maji, na kumbe it meant something. Hao wapendwa walitoa moto, si moto tu, hata hawakuona kama ni jambo, lakini wapendwa wanasema they showed us unusual kindness, walituonyesha fadhili zisizo za kawaida. Ilimaanisha a lot more than anything else. That is what they needed at that time. Amen.
Amen.
Hata nikwambie jambo, kuna kitu unaweza ukafanyia mtu kidogo sana, kidogo sana, na ikawa it is more than yule ambaye maybe atamfanyia kitu kikubwa. Sikia, acha nikuelezee vizuri. Kuna kakitu kadogo unaweza ukafanyia mtumishi wa Mungu, na mwingine, acha nijitumie mimi. Unaweza ukaninunulia chupa ya maji, acha nitumie the cheapest chupa ya maji, na hiyo chupa ya maji ikawa the kindness ambayo nimepokea kutoka pale haitatoshana na mwingine ambaye atakuja ameniletea gari nzima, ameniambia pasa na kubariki na gari, lakini ikawa ile chupa yako ya maji uzito wake ni mzito kuliko gari. Kwa hivyo wanasema they show us unusual kindness. Hiyo inakuambia hata kile kidogo uko nacho usikuwe intimidated na wale. Pengine kuna wengine pale walikuwa na mambo mengi ya kufanya, but what was the need at that very moment? Hata kama kuna mtu angekuja na vitu zao awape pesa, of which ukisoma hapo mbele utaona walipewa sadaka kubwa na wengine, lakini hiyo hawaihesabu. Kile ambacho kilimaanisha at that moment ni moto wa kuota.
Amen.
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 Na so anasema walituonyesha fadhili zisizo za kawaida, kwa maana walituwekea moto tuote. Wajua wale tumekaa bara, wakati mwingine unaweza na wale kama ulilisha uko msituni unanyeshewa na mvua nyingi nyingi, ukifika nyumbani unatetemeka kila mahali. Inakuwa kile ambacho kitakusaidia ni kuota moto. Sasa at least unakaa kwa moto, na ile mvua nao kuna vile ilikuwa ina behave, inaweza onyesha kama masaa 2, na lazima ukue ulishe ng'ombe, utaleta mifugo mchana. Na kwa hivyo na mifugo wengine ukianza kunyesha nao ndio hao wanaanza safari, nakuwa ni kukimbizana. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia waliwekewa moto wote wakaota, na walipoota hiyo ni revive, wakaanza kurevive ule mili ambayo ilikuwa imeganda, wakaanza kurevive. Wanasema verse 2 nasema for they kindled fire and received us everyone, wakatupokea sisi wote Wakatuwakishia moto because of the present rain and because of the cold, kwa sababu ya mvua ambayo ilikuwa, na kwa sababu pia kulikuwa na mvua, na kwa sababu ya baridi. Acha nisome kwa Kiswahili, nasema Kiswahili nasema hivi kwamba wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana walituwakishia moto, wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Na maandiko inasema katikati ya hayo mambo, wakati wamewakishiwa moto, hawa wapendwa ndio wanafarijika, wanashukuru Bwana, asante, umetufikisha salama, ni asante. Ulisema merikebu ni kweli imeharibika yote, lakini tumeponea. Na ndio hao wanaanza kufurahia moto. Maandiko inasema hata wale wenyeji, sababu wanafurahia kupokea wageni. Kukatokea nyoka ambaye anaitwa the beast. Nilikwambia the beast inamaanisha the most powerful. Kukatokea nyoka ambaye ni sugu katikati ya hizo kuni. Na maandiko inasema yule nyoka akamsonga-songa Paulo apostle mtume mkono. Nimekuwa nikitamani kujua kusonga-songa inamaanisha nini, na nikapata definition mbili. Nikajua moja utanipea sababu wewe ni Mswahili, si ndio? Kumsonga-songa inamaanisha nini? Ikakoi ndani yake, ikamzunguka mkono, si ni kweli? Sinamaanisha hivyo? Kuna mwingine hapo na nyingine tofauti. Sawa, acha tukubaliane na hiyo. Ikamsonga-songa, ikajipinda kwa mkono wake na ikamsqueeze. Na maandiko inaniambia kwamba wakati imemsonga-songa, akaiwekelea kwa moto. Nafikiri ilianguka pale na ikachomeka. Na maandiko inasema wakaaji wale ambao wameonyesha wema usio wa kawaida, wale ambao walikuwa wamewapokea vizuri, wakasema huyu mtu ni muuaji. Hivi hii nyoka ambayo imemsonga-songa ni kama, sijui kama ilimuuma, Biblia isemi ilimuuma, lakini ilisema walingojea akufe. Ukiona wanangojea akufe, sidhani kama nyoka wanaweza ngojea mtu akufe akiwa hajaumwa. Na hawezi, pengine walimuinterrogate wakamuuliza imekuuma, akawaambia maybe. Si ni kweli? Kizungu inasema it fastened, na nikiangalia fastened maana yake inasema to attack, to attack. Na kwa hivyo wakangojea akufe kwa sababu ya kusonga-songwa na huyu nyoka. Na maandiko inasema Paulo akaendelea na shughuli zake. Wakati ambao wanangojea akufe, walingojea aanguke mara moja na akufe. Lakini sikia, wale ambao wanamngojea Bwana, maandiko inasema wale ambao wanamngojea Bwana watafanya nini? Watapokea nguvu mpya. Wakati watu wanangojea akufe, aanguke mara moja, faint in other words. Maandiko inasema he gives strength to those who faint. Na anasema wale ambao mngojea watapokea nguvu mpya. Pia maandiko inasema wale ambao wanangojea Bwana, I saw it in Psalm 91. Kuna kitu inasema, acha nifike pale, ambao ni tofauti kwa wale ambao wanangojea Bwana. Na kwa hivyo wakati ambao wanangojea aanguke mara moja na akufe, maandiko inasema wakangojea kwa matumainio makubwa, lakini kadri wanaendelea kugojea ndivyo muda uliendelea kuyoyoma. Lakini badala Paulo aanguke, hakuanguka. Sema amen.
Amen.
Badala aanguke, mambo aliendelea tu kufurahia, kwa sababu aliendelea kuota moto vizuri. Na wale wakaja ambao walikuwa wanaona kama kana kwamba ataanguka, wakangojea ule muda ambao huwa wanaona mambo yakitendekea mtu kama vile, Anaanguka, wakaona anguki, wakangojea kwa nguvu waone nini itawatendekea, lakini hakuna jambo ambalo limtendekea mpaka wakabadilisha mawazo, kwa sababu kadri ambao wanangojea kuisha kwake, huyu mtu ni mtu ambaye amefika pale sababu ya neno la Bwana ambao amesikia. Ni mtu ambaye Bwana amemwambia hata wengine wataponea sababu yako. Nasema wale ambao wanamngojea Bwana watapokea nguvu mpya. I think 91 inasema, najaribu kuipata sioni. Inasema they that dwell in the secret place of the Most High shall abide in the shadow of the Almighty. Yule aketie mahali pasiri pa Bwana. Wakati watu wanaona kana kwamba ataanguka na akufe mara moja, atakaa chini ya uvuli wa Mwenyezi. Atakaa amefunikwa na Bwana. Hali zikija za kumaliza, hatamalizika. Hali ikija inaonekana kana kwamba imefika hatima yake, inakuwa ni platform ya kumpeleka upeo mwingine. Siri mpendwa, kaa chini ya uvuli wa Mwenyezi. Hao ni wale ambao wanamngojea Bwana, ni wale ambao wanakaa kwa maombi kwa nyumba ya Bwana wakimuita mchana na usiku. Ni wale ambao wanamngojea Bwana. Mambo Mungu anasema mambo mazuri ya anasema he that dwell in the secret place, naiona yule ambaye anaketi mahali pasiri pa Bwana. Mahali pasiri pa Bwana ni maombi. Amen. Kwa lugha nyingine ndio inaitwa waiting upon the Lord. Those they that wait upon the Lord. Unaweza pia ukaweka hiyo verse. Hizo zote inakuwa number one, new strength. Number two, chini ya uvuli, ulinzi, uvuli wa Mwenyezi, uvuli wa Mwenyezi, chini ya uvuli wa Mwenyezi. Wakati Mwenyezi mwenyewe ndiye amekuwekea uvuli, kama vile kuku anawekea faranga uvuli, hivyo ndivyo Bwana anakuwekea uvuli ukikaa ndani yake. Na hivyo ndivyo alimwekea Paulo, akamwambia wewe, sababu unaketi mahali pangu pasiri, hata misukosuko ikija, uko chini ya uvuli wa Mwenyezi, bahari haitakuangamiza, utafika. Na Melita ilipofika, huyo nyoka alipomsonga-songa, bado ako chini ya uvuli. Hayayaya, hata nguvu zote za kichawi, the most powerful, the beast imemsonga-songa, lakini sababu ya Bwana hawezi akaangamia. Nasema hivi, hata mapepo yakiinuka ya kukupiga, sababu yatakupiga. Hata the beast zikitokea za kukuattack, sababu zitatokea. Kuwa tayari, sababu bado uko chini ya uvuli. It will not harm you. Itatokea, shetani atajaribu, lakini hizo ni majaribio tu, haitakudhuru sababu uko mahali pa chini pa uvuli wa Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Haina aibu. Inataka the apostle, kwa lugha nyingine inamwambia wewe si ndio Mungu alikuongelesha. Wewe ndio uliongeleshwa ukaambiwa bahari hamtaangamia kwa bahari. Sasa vile umefika, inajaribu kuprove what God has spoken, kwamba hata kama utaponea na sisi tutakuwa, lakini bado too late, sababu neno la Bwana lilitokea kabla. Na maandiko inasema wakangojea kwa muda mrefu aanguke na akufe, lakini haikutendeka mpaka wakabadilisha nia, wakasema this is a god. Wakasema huyu Paulo, hawakusema ni mtume, hawakusema ako na Mungu, walisema yeye ni Mungu, kwa sababu kile ambacho tumeona hatujawahi ona. Mtu hii nyoka inawaka wauaji number one, kulingana na culture yetu hapa. Yule haifikiagi mtu ambaye ni wa kawaida, na ikisonga songa mtu yeyote tunajua kwa historia kile kinafanyikana, lakini huyu hakuna kitu kimetendeka. Tumemcriticize, tumesema hata kama ameponea pale, hata kama umefika na ushuhuda kubwa kwamba siku 14 bahari karibu ituangamize, tumeleta upepo na upepo wa kisulisuli, lakini huyu mtu hata kama amekuja na ushuhuda, hii nyoka idanganyaki. Lakini wakati ambao wanangojea Bwana pia hapo akajidhihirisha. Nasema kwa hali yako Bwana atajidhihirisha. Hata watu wakikukriticize, Bwana atajionyesha kwa maisha yako. Shikilia neno, shikilia Bwana kwa bidii na upe muda. Results zitakuwa as day is tonight. Maandiko yananiambia kwamba wakabadilisha nia, wakasema huyu ni Mungu. Kuna watu wamekuita majina, watayabadilisha. Nasema kuna watu wamekuwa na mawazo fulani kukuhusu, Haya majira watayabadilisha kwa kile Bwana atakifanya kwa maisha yako.
Amen.
Bwana naomba akakufanyie muujiza ambao utawanyamazisha maadui.
Amen.
Acha nikwambie jambo. Me I know. I know. I know. I know. You are good. I know. I know. I know. I know that Jesus you are. Mimi najua namba 1, Yesu ni mwema.
Amen.
Na atakuwa ni mwema kwako na wema wake utaonekana kwa maisha yako.
Amen.
Na pia ninajua kwamba something is happening in the realm of the spirit. Na inafanya kazi kwa wema wako. Kuna alignment is happening right now hii season tuko. Na itafanyika, itakuweka mahali pa sawa. Ni wewe ukuwe alert, ni wewe ukuwe vigilant, ni wewe ukuwe, usimpe Bwana nafasi ya kupumzika.
Amen.
Kuwa mtu wa kutambua ni majira na nyakati. Haya ni majira ya position. There's a lot. Nilikuwa hapa Friday nikiomba. Na many things, I could see many things in the spirit. Na nikajua a lot of activities all working for your good. Kaa rada, kaa positioned. Usilale wakati ambao ni wa majira. Ukilala ukikosa majira, kama inatokea mara nyingine, inaweza ikachukua miaka 7. Huwa inachukua miaka 7 kama si lazima. Kuna ingine ikitokea ikipita imepita. Lakini ikitokea kama utabahatika, ukikosa season na ubahatike irudie tena, it takes 7 years. It's not a guarantee. Ndio nakwambia vile umepokea neno, haya si majira ya kukaa kama kawaida. Ukikaa kawaida utapokea results za kawaida, lakini ukichukua extraordinary step utaanza kupokea matokeo ambayo ni extraordinary. Number 1, kupokea hiyo extraordinary ni kuengage God day and night, ni kuomba mchana na usiku, ni kumwambia Bwana niko tayari mchana na usiku, ni kila mara kukaa ukiwa una your spiritual antennas ikiwa elevated. Hallelujah.
Amen.
Adui asije akakupeleka njia sio. Adui asikuondoshe. Unajua kuna watu ambao wameanzisha vizuri, lakini wakimalizia mwaka sababu ya Christmas mood wataondosha wakati wako karibu kuingia hatima yao. Wakati Bwana ako karibu kuwafanyia, wataondoshwa na hii Christmas mood naongelelea 2025 na kuombea utakuwa mmoja wao.
Amen.
Na watu amekuwa very ikifika hapo mambo ya morning glory, mambo ya Mungu, anabebwa na mood, na hivyo ndio anakosa majira. Mimi nakuombea utakuwa vigilant, utakuwa alert, utamwambia Bwana nangojea, ninangojea mpaka nipokee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine hata huwa wanapoteza huo wokovu kabisa, sababu kuna opportunity ya kipepo imetokea inafanana kama inaleta furaha. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema lakini sitasema. Acha nikwambie jambo. Naomba Mungu atatusaidia.
Amen.
Sababu shetani anakuja na enticing vitu ambavyo inaweza kuvutia na sababu za kutosha ili akuondoshe wakati muujiza mkubwa uko karibu kufika. Angalia wapendwa, wakati ambao wanaona ile ndio destination yetu, tunafika pale, upepo ukatokea from nowhere na ukawapea safari nyingine yenye haikuwa kwa program tena ya mbali. Na hii gari itumii mafuta, kwa hivyo hawezi wasema tunaenda hasara. Ni upepo wapeleke mpaka hii kile ambacho kimesema kile kinawasukuma kiwafikishe mahali kinawafikisha. Lakini sababu ya neno la Bwana, Mungu akaingilia kati akasema, hawa nisiponena na Paulo wataangamia, heri nitume neno. Akatuma neno akasema, mambo yote yanafanya kazi kwa wema, hamutaangamia. Sababu alisikia, sababu hawakukutii kule mwanzo, these are the consequences. Lakini hata hapo nitaleta kitu inaitwa mercy, I will preserve them.
Amen.
Hata Lakini kama wangetii mwanzo, hii safari hawangeenda. Sababu sikia, kutotii kunafungulianga mapepo nafasi ya kurefusha safari ya kile Bwana angefanya kwa majira yake. Lakini watu wakitii neno la Bwana kikamilifu, hata ile safari wanafika kwa haraka na kwa wepesi. Hawa sababu hawakukataa, pepo likachukua advantage. Naomba hakuna shetani atachukua advantage of your either weakness whatsoever, kwa maana Bwana atakupa nguvu. Simama kwa miguu yako. Ningependa uinue mikono yako, uinue sauti yako, mwambie Bwana, najua kwamba uko na hatima kubwa ambayo umeweka kwa maisha yangu. Na mwambie Bwana, hiyo hatima na kile ambacho ulinena kwa maisha yangu, naomba kitatimia 100 kwa 100. Naomba kwamba sitapelekwa njia ambayo sio na nguvu yoyote. Umwambie kwamba Bwana, hautaondoshwa na nguvu za aina yoyote kwa njia ya Bwana. Utatembea kwa njia za Bwana kikamilifu na utapokea baraka za Bwana. Inua sauti yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa hatima kuu ambayo umewekeza ndani yangu. Ninakuomba Bwana ukanisaidie nikafika kwa hatima yangu. Sitaondoshwa kwa njia, sitaondoshwa na nguvu za giza, sitaondoshwa na nguvu za kipepo. Kile ambacho ni cha kwangu hakitaniponyoka nikiwa karibu kukipokea. Safari ambayo unanipeleka haitarefushwa na hali yoyote. Ukanipe nguvu Bwana, ukanipe uwezo, ukanishindanie, ukanipiganie kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu machafu hayatanichelewesha kufika hatima yangu. Nguvu za giza hazitanichelewesha kufika hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Basi inua sauti yako uombe vile Bwana atakuwezesha. Utangaze kwamba hata utamalizia vizuri, utamalizia na furaha na shangwe. Umwambie Bwana hatima yako haitakuwa postponed. Muujiza wako hautakuwa postponed. Umwambie Bwana kile ambacho mahali ambapo anataka kufikisha, ile level ambayo anafaa kukuinua, atakuinua kwa majira. Hautangojea 2026 promotion ya 2025. Kile ambacho ulifaa upokee 2025 haitarefushwa ipelekwe next year. Utaipokea mwezi huu na mwaka huu. In the name of Jesus, whatever Lord has procrastinated, I call grace for recovery. I call grace, Lord God, for restoration. Kile ambacho adui Bwana ametufanya iendeshwe mbele, ninairudisha. I command a reverse. I decree and I declare none of blessing shall be prolonged. None of God Almighty of our blessing shall be postponed another day. I decree, let be so written in the realm of the Spirit, in the mighty name of Jesus, kwamba Bwana kile ambacho ni cha kupokea 2025 hakitaendeshwa mbele, hakitapelekwa mbele, hakitaahirishwa. I call it in the realm of the Spirit. Let it come to our hand. Let it come to my hand. Let it bless you for 2025. I summon it from wherever it is to come forth to our hands. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I address every work of the enemy. I address every power of the enemy. I address every force of the enemy that bring for procrastination. I bind you. I judge you defeated. I rebuke you. I command you. Be took in Jesus' name. Be turned back in Jesus' name. Let the will of God stand over the lives of his people, over the life of Nyali West, over everybody, the anointing of my voice. In the mighty name of Jesus, I command every door that need to open for this man to hear the prophetic voice and open up for this year. I command you door to swing open in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus, doors of finance open up. Doors of relationship open up. Doors of promotions open up. Doors of nations open up. In the name of Jesus, doors of businesses open up. Oh, Yakalabalosekatakapa. Yokopatitiagadaya. I command a position in the realm of the Spirit. None of our blessings shall be diverted. None of our grants shall be diverted. None of our promotion be diverted or postponed. In the name of Jesus. Naombea kila mmoja Bwana atafika hatima yake salama, atafika wako wakati, hakuna ambaye atacheleweshwa katika Jina la Yesu Kristo, naombea jamii hizi Bwana zikabarikiwe, wapendwa wakabarikiwe. Haya majina Bwana, kila mtu akawekezwa mahali pake pasawa, na kubariki na kushukuru. Uinuliwe na uhimidiwe, pokea sifa zote, jina la Yesu Kristo. Toba na kuamini, na mtu aseme amen. Pigia Bwana makofi ya ushindi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen and amen. Glory to God. Tunaweza tukaketi. Utafika hatima yako kwa wakati wa sawa. Hata kama kuna mahali ulichengwa chengwa, neema ambayo inaitwa grace ambayo inaleta urejesho ikakuangukie. Hata kuna mahali ulichelewa, kuna sisi Mungu analetanga ya advantage ya kukuletea restoration. Naomba ikakujilia kwa wepesi kwa jina la Yesu. Kile ambacho ungeachieve miaka ukaiachieve na mwezi kwa jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako nzuri. Oh, thank you Lord Jesus. Unamwambia Bwana sitaondosha. Unamwambia Bwana mahali nimechelewa, unipe neema to recover. Grace for recovery. Grace for recovery. Grace. Na kama unaona mambo hayaeleweki, shikilia hilo neno, mwambie Bwana kile ulisema ndicho kitasimama, si kile shetani amesema. Oh mighty God. Baba, nakushukuru, uinuliwe na uhimidiwe, upewe sifa zote. Na kuomba Bwana ukabariki kila mmoja wetu, ukapanue mipaka yetu. Pasiwe ambaye Bwana atachelewa kufika hatima yake, nimekuomba. Pasiwe ambaye ataondoshwa nguvu za aina yoyote Bwana, bali ukasimame upande wao, na hii neno ikawe ulinzi wao, utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja na upanue mipaka yetu, kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki.